Karibu babu, habari ya asubuhi.
Nzuri, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Leo nakuona babu, mashavu yaning'anika kabisa, umejipaka mafuta kwa kwenye mgongo huko. Sijui kwa nini leo umekuwa hivyo babu.
Alhamdulillah, unajua siku zote mtu ni unadhifu. Usafi.
Ndiyo babu.
Hata kama unakaa kijijini lazima uwe
Uwe msafi.
sio mjini.
So unashindilia shati moja miaka 3 umevaa tu mpaka latoboka toboka.
Uislamu haufai.
Unalo tu.
Babu, mimi nimekuja.
Naam mjukuu wangu.
Ujio wangu siku zote nikikanyaga kwako ni kesi.
Hiyo ni kawaida hiyo, nakujua tu.
Sawa, mashallah. Wewe ndio ambao kwamba ni mahakama yangu. Sasa babu, kuna tatizo liko upande mmoja ambao kwamba sijalielewa, nataka tu ulirekebishe.
Naam.
Na huyu mkwe wako. Maana tabia ambayo kwamba ameianzisha wallahi si nzuri.
Haya, na tabia gani huyo jamaa?
Tabia ya kwanza aliyoianzisha kwanza ni vita.
Anapigana.
Anapigana, na sasa sielewi anapigana ama anapiga, kwa sababu kupigana ni kwanza muwe saizi moja na mjiandae katika maandalizi ya kupigana. Lakini kuna yule ambaye kwamba yeye harushi mkono isipokuwa anapiga, yeye anapiga na maneno tu.
Hapo nimekupata, Sawa sawa kabisa.
Umenipata? Yaani ina maana kuna mtu ana vita ya mdomo tu peke yake.
Lakini harushi ngumi wala mateke.
Na kuna yuko ambaye kwamba anatumia viboko ama anatumia ngumi ama anatumia fimbo, na hasatan mkwewe ndio anayetumia mkono sana kuliko hata mdomo. Sasa hii tabia imenikera mimi. Kwanza katika sheria ya Kiislamu kupiga mwanamke ni makosa.
Ndio.
Na mkwewe amekuwa na hii tabia ya kumpiga kila wakati dada.
Anampiga kila wakati?
Mara kwa mara.
Mbona hujaniambia hiyo siku zote, umenyamaza tu? Umenyamaza kila siku usemi.
Hajakwambia.
Wewe si umeona hiyo tabia, ungeniambia.
Mimi mpaka niione, ina maana imefika mahali imelipuka. Wa kwanza kukuelezea ni yule ambaye kwamba anayepigwa ndio angekuja na kesi hiyo, lakini yeye akanyamaza.
Akatulia tu.
Ametulia.
Yeye ni ngoma, anagongwa tu na anatulia.
Ina maana Ina maana labda pengine katika hilo anamstiri mume wake asitoe aibu, pengine katika kile anachochapiwa huenda yeye ana makosa.
Ngoma hiyo. Lakini kwenye kupigwa hakuna aibu babu, kwa sababu ukipigwa utalia na watu watasikia nje. Walia huyo. Watu wasikie huyo analia, anapigwa huyo. Kwa nini asiseme?
Asa mimi nataka niulize hivi. Nyinyi mlikuwa mnatumia hekima gani kabla nyinyi katika huo umri wenu mpaka sasa hivi kuadhibu wakina mama au mama zetu au nani wale bibi zetu waliotangulia, mlikuwa mnawaadhibu kwa njia gani kiasi ambacho kwamba sio kama sisi tunavyofanya? Kwa sababu sisi tunapiga, unaweza kaua kabisa.
Makosa hiyo, ukiua utafungwa. Kuna sheria.
Licha ya kufungwa, sheria ya Mwenyezi Mungu tayari tumefika mahali pabaya sana, wakati tayari mtu anachukua sheria ya kutoa nafsi ya mtu ni katika jambo ambalo kwamba ni makosa.
Sasa babu, nakueleza hivi na kukata kidogo. Mwanamke apigwi. Ukitaka kujua mapenzi ya watu kupendana, mwanamke apigwi. Mwanamke huambiwa na mdomo.
Na kama ana makosa?
Ana makosa sasa, makosa alikuwa pale, nenda toka nje. Sasa amekosea, toka nje kamtafutia kitu kizuri umletee.
Amenikosea.
Ala, wamnunulia kitu kizuri wamletea.
Oh.
Wewe unamnunulia dera lake zuri wamletea, mke wangu dera amekuletea. Waona sababu? Hapo atafurahia, unaona kumbe mume wangu nimemkosea lakini amenunulia kitu hichi imekuwa hivi.
Babu.
Siku ya pili akifanya vile sasa, toka ndani ya nyumba. Nenda zako kapotea kama siku nzima usije pale nyumbani.
Babu, sijapikiwa. Nimetoka kwenye kibarua sijapikiwa.
Si kazi yake kukupikia.
Ngoja, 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 ngoja. Nimekuja nimechoka, hajanipikia. Aya, nimekuja nimekuta nguo zimerundikana katika nani? Katika kapu limejaa tele.
Si kazi yake.
Sawa. Baada ya hapo tena nimekuta yale mazingira hata ya kukaa pale, unakuta nyumba yenyewe imekaa zagazaga.
Nakwambia si kazi yake, ni kupenda kwake kufanya.
Sawa. Kisha baada ya pale mimi tena nizungu, yeye amenikosea katika mambo yote. Yote amenikosea, hajanifanyia hata moja. Nitoke kwa sababu ya hilo kosa niende nikanunue buibui nimletee yeye.
Si ndio, si ni mke wako?
Kwani wamnunulia nani? Si mnunulia mke wako ndani ya nyumba?
Babu, naona no.
Eh?
Hiyo naona nimeikataa hiyo babu.
Eh?
Kwa sababu itakuwa sasa hapo hatuleani kwa sababu tulikubaliana kwamba tuishi pamoja katika njia ya amani, tusaidiane. Mimi nimetoka nimeenda kutafuta riziki. Nimetoka nimeenda kibarua. Eh?
Mwandikie mfanyakazi.
Ha?
Mwandikie mfanyakazi wa kufua, kufanya kila kitu.
Wakati tunaoana hatukuwa agree namna hiyo babu.
Kwani ngoja wewe umemuoja aje kufulia nguo na akupikie?
Suala la kuwa tusaidiane, sijasema hivyo.
Ndio, hatujakataa kusaidiana, si unapata watoto.
Tusaidiane.
Hao watoto watoka wapi?
Ndio nasema hivi, tusaidiane katika jambo lolote ambalo kwamba lina uzito.
Eh.
Mimi nimetoka, t-shirt yangu hii kanzu niliyoivaa sasa hivi, nimetoka nimerudi ikiwa ni chafu. Eh?
Ndio.
Ye yuko nyumbani tu anaangalia TV tu, ametulia tu anasubiri.
Atafua kwa muda wake, una muda wake. Unajua mwanamke anafanya kazi nyingi sana.
Mimi sijakataa anafanya kazi nyingi, lakini nasema pengine mimi amenikosea, kisha katika lile kosa wewe unatarajia kwamba nimletee zawadi kwa kosa lile.
Mletee.
Si yeye ndio anganiletea kwa sababu amenikosea.
Wajua ukimletea, sio amekukosea, umemletea ile zawadi.
Eh. Eh.
Atashindwa, ah, mbona mume wangu mimi nimemkosea lakini amekuja hapa ndani ya nyumba wala hana hasira na mimi, amekuja yuacheka.
Basi ehe.
Ataanza kuogopa. Sikiliza basi. Ataanza kuogopa, ah, huyu mwanamume huyu si nimemuudhi asubuhi, mbona ametoka amekuja hajakasirika na anacheka. Ataona atapunguza sasa.
Babu.
Lakini ukiacha kumletea vitu kama kumfanya uzuri uzuri alegeelege, ubongo hamtaelewana.
Sasa ndio nasema hivi, mwenye kukosewa anafaa kuletewa zawadi ama mwenye kukosa ndo anafaa aletewe zawadi babu?
Mletee mtu akikutukana utamtukana yeye.
Oh, ina maana sasa hivi wewe ukiwa tayari umenitukana sasa hivi, nienda nikanunua ice cream nikupatie.
Eh. Eh. Eh, wamletea zawadi. Ataogopa. Atasema, huyu jamaa mbona kaniletea zawadi, huyu jamaa ana roho nzuri sana.
Na umenitukana.
Si ndio? Unataka upigane nini sasa? Na umetukana, tulia.
Ah, babu mimi naona bado hujanielimisha.
Wambao usirudishe matusi. Amekutukana toka nenda zako.
Sirudishi, bora nikae kimya, lakini si kwenda kumletea mtu zawadi baada ya kunikosea.
Mletee. Si ndio kupendana huko?
Amna mapenzi ya sampuli hiyo bwana.
Eh? Ndio kupendana babu.
Ndio nasema hivi.
Nyinyi basi sasa hivi ndio ambia hamjui mapenzi. Mapenzi tunajua sisi babu zenu. Enzi zetu sisi babu, ngoja nikwambie babu.
Babu. Babu. Ehe.
Enzi zetu sisi mwanamke akikukosea pale ndani ya nyumba, wachukua jembe za kushamba. Wenda lima. Ukija huko umebeba miogo, umebeba machungwa machungwa kidogo, ndizi ndizi nini, eh? Haya mke wangu umekuletea ndizi hizi, machungwa ndo haya hapa. Ona miogo ndo hii. Anaona ah, mume wangu kweli amekutoka shamba ameleta kitu. Anasahau ile kwa nini nimefanya hivi, anaanza kuonyesha ile kukupenda sasa. Eh? Babu mimi ni hivyo babu.
Sasa hivi mbona nyinyi watoto mnawachapa?
Watoto kuchapwa.
Eh.
Hakuna kitu cha kuchapa mtoto na mke wako huwezi kumchapa. Mtoto unamchapa. Sababu mtoto utamweleza na mdomo.
Kwa nini usimletee zawadi?
Akikataa ngoja, si unaeleza na mdomo kawaida.
Eh.
Zaidi si unamletea kila siku ukitoka kazini unakuja na sweet. Unampatia sweet mtoto anakula, unafanya nini unampatia?
Babu, bado hujanielewesha katika swala hili.
Eh?
Kwa sababu ya nini? Hata kama kweli sheria imesema usimpige mwanamke, lakini kashanikosea. Na hata kuna sheria nyingine ambayo kama inasema kwamba hawachapeni.
Na kuchapa ni kuchapwa na kanga, kwamba mke ndani ya nyumba apigwi magongo wala fimbo, uchapwa na ubale wa nini? Wa kanga. So unajua kanga?
Eh, leso ni ya kutolea makamasi pale.
Leso ile. Leso ile imeandikwa leso.
Leso wanasema leso ni ya kutolea makamasi, ambao nyinyi mnaitumia mnasema sijui ni nini, anga chifu ama nini.
Wazungu wanaita anga chifu.
Eh, lakini hiyo
Waswahili wanasema ni kitambaa.
leso
Leso ni ya kuvaa. Mbona mjukuu wangu anipeleka mbali huko?
hiyo ni kanga.
Si ndio kanga hiyo?
Babu, tusiingie kwenye hiyo mada kwa sababu tukiingia hapo tutavurugana.
Ndio hiyo leso. Kizungu yaitwa nini kanga? Si ni leso?
Wewe utajua vile utakavyo.
Eh, yaitwaje?
Hii nenda kaitafute.
Hebu niambie vizuri.
Lakini mada inatoka hivi, babu yangu naomba unisaidie. Mwanamke mimi amenikosea mimi na tayari anakosa, mimi nichukue kanga nimchape kwa adhabu ambayo kwamba tayari, yani ni mwadhibu kutokamana na vile amenikosea, ni mwadhibu kwa kanga. Atakuwa
Yaani ile kanga sio kama unamchapa nayo babu. Mbona wewe hujui maneno wewe? Achapwi na ile kanga, wenda mnunulia kanga, wamletea. Sawa? Wamletea ile kanga, haya mke wangu hii vaa leo. Nimekuletea nguo mpya uvae. Unaona? Hata kukosea tena, ataona yeye simkosei mume wangu sasa. Kumbe mume wangu anajua mimi nimekosa lakini anazidi kunipenda. Hata kukosea tena maisha yote.
hapo si itakuwa ni mchezo babu, itakuwa ni mchezo
Hakuna mchezo hapo. Arudi tena nakwambia, anajua mimi sitaki kumkosea tena mume wangu sababu nimemkosea nimeletea zawadi, simkosei mimi.
babu. Zama hizi si Babu zama hizi wewe, yani ina maana mtu anakukosea unamletea zawadi.
Si ndio nawaambia vijana nyinyi mna matatizo. Vijana mna matatizo. Lakini sisi babu alikuwa tangu toka zangu nimetoka kazini nimekuja pale nyumbani naingia jikoni napika.
Swala la kupika na la kutopika.
Ngoja. Nampikia mke wangu. Haya mke wangu kuna nguo chafu hapo ile weka hapa nikufulie. Namfulia. Kwa sababu si kazi zake zile. Unaona?
Babu utumwa huo.
Hakuna utumwa hapo babu.
Babu utumwa.
Wewe ndio unatakikana ufanye ile kazi, sio bibi afanye. Bibi anafanya kwa kupenda kwake babu.
Oh. Babu sikiliza.
Eh?
Babu utumwa.
Wewe nia yako kwa bibi, ni kukaa pale kwenye nyumba, bibi akae pale, mpate watoto wenu wa heri, ndio inavyotakikana.
Babu mimi nimetoka kwenye babu acha kulima.
Mambo ya kupika, ya kufua, chukua mfanyakazi kama una uwezo, chukua mfanyakazi.
Ngoja.
Lakini ile ya kukufulia babu, ngoja nikwambie, ya kukufulia wewe au kukupikia ni kupenda kwake. Mimi namfulia mume wangu na nampikia chakula mume wangu. Wasikia babu eh? Sio mlazimishe. Amependa leo, acha nimpikie mume wangu chakula ale aridhike. Sawa babu? Au mengine akiamua kufanya nini?
Na akiamua
Kukataa. Usimlazimishe, ingia mwenyewe jikoni upike. Ingia jikoni upike babu.
Hapo si ndio tunadekezana vibaya babu.
Hakuna kudekezana, ndio sheria hiyo babu. Umeona amekataa kupika, kanunue chakula, kanunue chips mletee nyumbani.
Nakwambia wewe na ndio maana nakuona hivi wajukuu wako wote kutokamana na mafunzo hayo sasa hivi tunarundikana hapa nyumbani kwa sababu ya hilo.
Ehe.
Ni kwa sababu kama vile unavyotufundisha kwamba tayari mke akifanya kosa anangojea zawadi kutoka kwa mume wake, hali ya kuwa yeye mwenyewe ameshamkosea mumeo, ndio angefaa muandalie zawadi ya kumfurahisha katika kumtoa zile hasira aliyomkosea. Wewe unaniambia niende nikanunue nimletee, nani ndio angefaa kumuondolea mwenzie hasira?
Basi babu, ngoja nikupe kisa basi. Leo hujasikia kisa cha babu kutolewa, leo nakupata kisa kingine utacheka wewe. Kuna bwana mmoja, sawa, alikuwa na mke wake. Bwana alitoka akaenda safari ya mbali sana kufanya kazi. Sawa?
Naam.
Akaenda akafanya kazi muda wa miezi kama miwili mitatu hivi. Yule mwanamke huku nyuma, wajua wanawake husaishika na mambo mengi. Sawa?
Naam.
Akapata kijana. Sawa? Akawa kuna yule kijana. Yule bwana kila akipigiwa simu na majirani zake, bwana kuko hivi na hivi na hivi, anasema nini acheni mimi kwenye kazi bwana, siwezi msinisumbue akili bwana. Au sivyo? Niacheni nifanye kazi.
Naam.
Ilienda yule bwana mpaka maliza ile miezi yake akarudi. Aliporudi akutoa taarifa kwamba mimi narudi. Alikuja tu ile kimambo yake tu, alisema mimi nishamaliza nenda zangu.
Naam.
Wala kumwambia nitafanya kazi miezi mitatu wala minne wala mitano. Aliporudi ni kweli, alipokuja akajashuhudia mwenyewe na macho yake, akamkuta yule bwana kwake nyumbani.
Naam.
Wanaelewa bwana? Alipomkuta yule bwana kwake nyumbani, yule bwana alitoka kumgusa yoyote, kumpiga bibi wala kumpiga bwana. Akatoka akaenda zake mambo yake. Akarudi nyumbani kama kawaida. Haya, akapikiwa chakula pale, kwa chakula kimepikwa, akala chakula akamaliza, akumuuliza lote. Basi yule mwanamke ile aibu yake alitoka, alikimbia mwenyewe. Akatoka kwenye ile nyumba. Sawa? Akatoka akaenda kwao. Kwenda kukaa kwao kule, yule bwana baba na mama yake na wakakaa pale, akasema mbona huyu bwana bibi yake amekuja huku karibuni miezi miwili amekaa, huyu bwana yuko wapi? Na kwa nini amekuja hapa kwetu? Yule bwana akaitwa kule. Bwana, hebu njoo bwana, huku kuna shida huku. Bibi yako mwezi wa pili amekaa hapa na hatujui sababu ni nini. Akaenda. Haya bwana, uko vipi? Mbona mke wako yuko hapa? Mbona mimi sijui. Mimi mke wangu amekuja tu, sijui amekuja. Niambia hajatembea nyumbani, amekuja, wewe sawa kae. Akikaa mwenyewe akichoka kama miaka miwili atakuja wapi? Atakuja nyumbani. Ah. Haya, mama umesikia maneno hayo? Ah, baba mimi siendi. Uendi kwa nini? Mimi siendi baba. Tuambie tatizo ni nini mpaka utakurudi kwa bwanako. Asema huyu alijua, mwambie na waambie. Bwana mimi sijui kitu mimi. Labda waeleze nyinyi wenyewe ni kitu gani kimesababisha.
Naam.
Mwanamke ikabidi afunguke. Ambaye ni kweli nilimkosea mume wangu mimi. Alikwenda kazini muda mwingi, alipokaa kule mimi roho ikanishinda, ikabidi unaona niwe na mtu. Lakini mume wangu alipokuja kumkutana yule mtu, hakunipiga, hakunitukana, hakuniuliza, alitoka, aliporudi akala chakula akamaliza, akaendelea kukaa kama ndani ya nyumba. Sasa mimi nitia wasiwasi. Kwa nini huyu bwana hakuniambia lolote?
Naam.
Huyu bwana je, amepanga nia gani kwangu mimi? Bwana akamwambia, mimi sijamkuta na mtu bwana. Sijamkuta na mtu yoyote mke wangu. Mke wangu arudi nyumbani akae kama kawaida. Mwanamke ndio alikuwa talaka yake kwenda tena. Sasa siona kama huyo Aliamua akumpiga mke wake wala nini. Lakini wewe ukipiga atakuwa mwanamume gani wapiga?
Nakuuliza hivi.
Ehe.
Mbona hakumletea zawadi?
Zawadi si ndio alikwenda kwao, akumpelekea zawadi, alikwenda kwao kweli. Na akumpiga, akumuuliza, akumtukana. Amani tu ataka arudi mke wake, arudi nyumbani kwake waishi pamoja. Lakini mke alikataa kurudi kwa sababu alijua alifanya makosa. Sasa wewe ukimpiga, wajaribia, utampiga, utamvunja mkono. Ukimvunja mkono watu wake watakubali?
Hata wasipokubali, lakini sasa tayari ameshanikosea, lazima nimwadhibu, na tayari tumeambiwa tuadhibu.
Hakuna kupigana, sasa kuadhibiana sio vile ushaambiwa sheria za thamani za dini. Mwanamke amekuudhi, Mwamie kitanda ulale sehemu nyingine, umwache peke yake peke yake. Sasa amekuudhi, jitenge. Wewe waweza babu? Hamuwezi nyinyi vijana, hamuwezi, lakini sisi tunaweza.
Ndio nasema hivi. Hiyo saa ile wakati tayari mtu hujamwadhibu babu, ndio pale kunatokea kwamba anakudharau. Wakati tayari ameshaona, hajakuona kwamba unaonyesha msimamo wako kwamba lazima uwe mkali katika jambo ambalo kwamba unaliona ni hata mtoto sasa hivi, wakati kila wakati unapokuwa anafanya kosa alafu humuwaki, yani huwezi kutoa sauti ya kumkalia kwa ukali, yule mtoto anazidi kuwa kama kilema.
Sasa yeye
Na mnasema siku zote mwanamke ni kama mtoto.
Kweli.
Sawa? Kwa hiyo lazima katika yale ambayo kwamba akinikosea lazima niwe mkali na lazima nimwadhibu kama vile ambapo kwamba sheria imesema.
Sasa ukali wa mdomo. Ona mdomo. Ongea na mdomo. Hakuna kitu kinachomfanya mwanamume akae na mwanamke kama kuongea na mdomo. Mwanamke ukiongea na mdomo ile inamuingia sana kuliko kumpiga. Kwa sababu ukimpiga anakuwa kichwa ngumu. Ndio atafanya kila siku jeuri.
Sasa babu, mimi nikuulize hivi. Hawa katika swala la kuzungumza huwezi kumshinda mwanamke kuongea.
Hawezi.
Akiamua
Ataweza wapi atakushinda vipi wewe mwanamume bwana? Mwanamume atashindaje mwanamke kuongea?
Siku moja naona utamuita mjukuu wako aje azungumze katika mashindano ya mwanamke na mwanaume katika mazungumzo, nani anaweza kamkarapia, yani akatoa akawa na sauti kali mpaka mwanaume anabakia tu ananyamaza. Kuna mambo mengine anashindwa kumjibu yule mwanamke. Mwanamke akiamua kukuchamba baba barabarani.
Hawezi, hawezi.
Babu.
Hawezi babu. Hawezi.
Haijakutokea siku moja bibi akakuakia tu tukiona, lakini anakujua, lakini si ndio nasema hivi.
Ye mwenyewe ananijua mimi. Anajua mzee mashuhuri yule hata nikimpigia mdomo mimi. Mzee mashuhuri atoka enda zake aniacha peke yangu. Sasa utazungumza na hiyo nyumba hapo ndani. Ongea na hiyo nyumba, piga kelele zako, mimi enda. Piga kelele na nyumba mpaka uchoke, mimi kwenda zangu. Haya. Si utatukana hiyo nyumba au tukana mimi? Mimi siko.
Haya bwana, lakini katika swala hili ndio nimesema kwamba tayari umeshajiingiza katika, unatufundisha sisi vibaya. Mwanamke lazima umuonyeshe kwamba wewe ndio kawi bwana, wewe ndio ni simba wa pale.
Tunajua, tumeambiwa hiyo.
Lakini kuchapa si lazima, lazima umchape, lakini sasa kuna sehemu za kumchapa, usimchape sehemu za uso, usimchape sehemu ambazo kwamba zinaweza zikamdhuru, lakini kumchapa lazima umchape.
Wewe sio Kwani ulipoa kwa uje mpige baba?
Kosa kafanya kosa.
Kosa la vipi? Sana wazazi. Ana wazazi au wana?
Wakati wazazi wamenikabidhi mimi si tayari mimi ndio namiliki.
Sawa, ni sawa, ushammiliki. Ita wazazi, jamani mke wangu ana kitu kadha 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 kadha.
Kabla sijawaita lazima nimwadhibu kwanza.
Unaona? Hakuna hiyo, utampigaje? Mimi ndugu yangu kimpiga haja kupiga. Si umempiga ndugu yangu na kufuata huko naja kutandika na mimi.
Oho, naona nitawashambulia wote.
Wampiga nini? Kwani ulioa kwa sababu ya kupiga?
Nakuuliza hivi, kanikosea.
Kama amekushinda si umrudishe kwao? Mrudishe kwao.
Hajanishinda, amenikosea, nataka nimwadhibu ndio tuendelee kukaa vizuri.
Makosa gani makubwa hayo mpaka umpige?
Kosa lile ambalo kwamba lenye kustahiki, ndio maana nimesema hivi, kumchapa mwanamke kweli si inakubaliwa kumchapa?
Amekataa kupika, ndo mpige.
Si umesema kupika.
Amekataa kufika.
Ngoja nakuuliza hivi. Kupika umesema ni ngoja nikuulize babu.
Kufua amekataa, ndo mpige.
Umesema kupika ni khiari.
Ni hiari yake, anamsaidia, anasema acha nimpikie mume wangu tu aridhike.
Khiari yake. Sawa.
Lakini sio force bwana. Wewe kama wataka muandikie mfanyakazi ndani ya nyumba, afanye kazi.
Kuna baadhi ya vitu vingine huwezi kuvifanya. Ina maana sasa hivi yeye ameamua yeye hatopika. Amekaa pale kwa jirani, anamwangalia jirani anamtengea mume wake nani chakula.
Atakutengea pia wewe.
Ngoja, ngoja. Yeye amekaa pale nyumbani, anakaa na rafiki yake. Muda wote TV, simu, kuangalia simu. Wanakaa ama wanazungumza.
Si wewe ndio umenunulia simu na TV? Angeangalia kama alikuwa hakuna.
Hizi vyote ni katika vitu ambavyo kama unastahiki baadaye kuviangalia kwa muda ambao kwamba wewe mwenyewe.
Babu, umemnunulia wewe mwenyewe, usimlaumu kwa sababu kitu umenunua mwenyewe, kwa nini asiangalie?
Kwa maana hiyo ndio nimwambia asifanye kazi ya ndani.
Kazi gani?
Zile ambazo kwamba zinastahili.
Kitanda atatandika mwenyewe kwake nyumbani, kitanda chake.
Na kama hajafanya,
Sawa. Atafanya vipi?
Ndio nakuuliza hivi.
Mwanamke yoyote hawezi kukubali kitanda kutandikiwa na mfanyakazi. Haiwezekani. Lazima atandike mwenyewe kitanda chake.
Uona
Mfanyakazi ni kupika, kufua, kuchota maji, kufanya nini basi. Sawa, akishapika akimaliza yeye mwenyewe ndo anakutengea chakula, anakuja kuwekea kwenye meza. Mume wangu chakula hichi kula.
Ngoja nikueleze. Hizi vitu ndio maana nimesema hivi kwamba zinasababisha na zina madhara, kwa sababu ya siku moja mimi nimeona, nimeingia kwa nyumba ya jirani. Unaona?
Ulifuata nini na nyumba za watu kama si umbea?
Nyumba ya jirani ni jirani, kutembeleana si katika jambo ambalo kwamba ni baya. Katika moja madhara niliyoiona katika haya unayesema kwamba mtu hakemewi, binti amefunzwa kwa maneno kama haya uliokuwa unayozungumza wewe. Ameenda kwake. Ameenda kwake.
Kwake.
Baada ya kwamba yeye katika maisha yake ya nyumbani kwake, haya amewekea mfanyakazi. Mfanyakazi apike. Mfanyakazi akija amemaliza kupika, anakuja pale, anaenda pale anatandika kitanda, amefua nguo zote. Anaingia yule mwanaume ambaye kwamba ndio bosi wake wa kiume, Bado yule yule mwanamke anamtuma mfanyakazi, anamwambia, dada, nenda kamwandalie mume wangu maji.
Ni makosa kwa hapo, ni makosa.
Ngoja kwanza nimalize babu. Ngoja nimalize. Ndio yale ninayoyakataa sasa. Nenda kamwangalie. Anaenda anaandaa maji. Yule anaandaliwa maji yangefaa yaandaliwa na nani?
Ni mke wake, hiyo ni kazi, ni jukumu lake hilo sasa.
Mke wake. Sawa. Twende mara ya pili. Haya, yule dada anaambiwa mara dakika 5, anaambiwa haya, mtengee mume wangu maji. Anachukua kopo la maji, anamnawisha. Mke yuko pale pale tu.
Hiyo ni makosa hapo, nakubali babu. Hiyo hairuhusiwi.
Sawa, twende. Inafika mahali sasa zile vitendo vyote anavyovifanya zinamvutia nani?
Mfanyakazi
Zinamvutia nani? Bado hujajibu babu.
zinamvutia nani kuhusu si bwana ndo alifanywa hivyo?
Yes, mwenye kufanyiwa.
Si vinamvutia kwa mfanyakazi ndo amemfanyia.
Mfanyakazi anafanyia. Haya, mara kidogo dakika moja, hebu nenda kaangalia kitanda kama kimekuwa sawa. Anaenda anatandika kitanda, anaingia kutandika kitanda. Mwisho, dakika ya mwisho inakuja kutokea, yule mwanamke anakuja kujuta, anaanza kumtandika mfanyakazi kwa kosa lile ambalo kwamba yeye mwenyewe kalifanya.
Sasa kama hapo babu,
Sasa ndio nasema hivi, mwanaume wakati anakuja kumrekebisha mke, kwa nini wewe mwenyewe hujanifanyia? Hayo ndio katika moja ya makosa ambayo kwamba mwanamke anajikuta nayo. Kwa sababu ya nini? Wewe unasema saa zote ukiwa wewe hufanyi katika mambo kama hayo, unasema ni hiari. Ni hiari. Ni hiari. Ni hiari. Huyo huyo uliokuwa umefungishwa nayo ndoa ni tayari mmekubaliana kwa mapenzi na kusaidiana katika njia ya hali yoyote, msaidiane.
sasa babu, mimi nazungumza masuala kama ya kupika, kufua, lazima huwezi kumforce. Lakini tutandika kitanda. Kitanda ni chake. Ngoja nikwambie, lazima atandike kitanda. Kumtengea maji mume wake kwenda kuoga ni yeye, ni sheria hiyo. Sawa? Kumuosha mikono mume wake ni yeye. Hiyo najua babu. Kwa makosa hayo akifanya, huyo haja kuwa mwanamke.
Sasa kwa nini mtetikaji?
Lakini kuna makosa mengine sio amekataa kupika, kufua, waje wa mtu wa mdunda.
Hata katika kupika ndio maana nasema hivi, ngoja babu, ngoja babu. Hakuna kitu kizuri unachokifanyiwa na yule ambaye kwamba kweli ndio mliokuwa mmependana anakutengenezea.
Lakini kupika si amependa, mimi nampikia mume wangu leo nimfurahishe, kuna makosa?
Yes. Sasa ndio maana nasema hivi, ikiwa yeye hajanipikia,
Lakini kama yeye amechoka, ngoja, kama amechoka na mfanyakazi yuko sasa, namwambia dade, hebu leo nisaidie kupika, mimi nimechoka.
swala linakuja hivi, mimi nimetoka hapa nimeenda na mimi nimechoka na kazi. Na nimekuja hapa nikamuomba mke wangu, kwa nini mimi hujanitengea chakula? Wachana na mfanyakazi, chakula chako wewe unayenipikia mimi nakipenda.
Basi nitakupikia leo, atakwambia.
Ngoja, hayo majibu yanakosekana, kwambia mimi siamki kupika, pikiwa na mfanyakazi.
Ni sawa, pia hiyo haidhuru. Acha kupikia mfanyakazi. Haya, kutengewa chakula kutengewa na mfanyakazi.
Babu, wewe unafundisha watoto vibaya.
Kutengewa chakula atanyanyuka, lazima kutengea, hawezi kukuacha.
Mimi nimemuomba, kwa nini yeye katika vitu ambavyo kwamba yeye anafaa kunyenyekewa kwa mume wake, si kusikiliza kwamba mume wake anataka nini na hataki nini?
Anakusikiliza ndio pale nyumbani babu, wasikia? Anakusikiliza sana, yuko pale nyumbani kwa sababu kusikiliza wewe.
Hapo babu uniambii kitu. Hapo babu uniambii kitu. Mimi bwana
Lakini sasa yeye jambo dogo mwanamke amekataa kufua, ngumi, teke. Ni hakuna hiyo babu, simpige, mbembeleze, yale ni matunda yale.
ndio nasema hivi.
Tunda ubembelezwe likiliwa, unaona ndani ndizi unakata kidogo dogo, ukikata haraka haraka hivi ndizi itaanguka chini. Lakini unatoa maganda pole pole, pole pole unakula. Na mwanamke ni hivyo sasa. Unaona? Mwanamke anataka kubembelezwa.
Atakuweka kwenye hadhi ya kuonyesha kwamba mimi napendwa.
Nataka nikwambie hivi babu,
Unaona? Na utakapompenda mke wako babu, atakufanyia kila kitu.
babu sikiliza.
Mimi babu yako mimi, unaona babu yako mimi?
Eh.
Mimi nafuliwa, napikiwa, naekewa maji vizuri pale, nikipika ugali nimepikiwa freshi. Hata pika mwenyewe, hata kama utapika chakula sema anti, chakula cha mume wangu nitapika mwenyewe. Napikiwa kijiugali changu kizuri pale na mboga yangu ile ya kienyeji inaitwa nini? Inaitwa mlenda. Unajua mlenda?
Mhm.
Ile ya kuteleza ile. Napikiwa, mimi napenda sana mboga hizo kuliko mambo ya nyama nyama. Nyama kwanza, uone ng'ombe hizi mbaya sana babu. Usipende, ukitaka kula nyama nyingi kula mbuzi, uona kondoo, Unakuwa vizuri sana katika mwili wako. Lakini hii ng'ombe hii inaumiza sana humu.
Sasa babu, unaona sasa wewe tayari
Unaona? Na usiniletee hiyo basi mimi, usiniletee, niletee mbuzi.
na mbuzi naye pia sikuletei. Lakini nasema
Oh, sawa basi nakujua wewe.
hivi, si umesema unataka kienyeji. Sasa hiyo mbuzi ni kienyeji.
Kienyeji. Sina naekea juu kidogo kijama kidogo. Kwani nitakula majani kila siku?
Mwafeli.
Mimi ni mbuzi pia kula majani kila siku.
Haya, lakini je, swala langu pale bado hujanisaidia babu. Kwa sababu ya nini? Ikiwa tayari wewe unatangaza msimamo kwamba tayari unafanyiwa kila kitu. Eh?
Nafanyiwa.
Ni kwa sababu ni mwanamke aliyejielewa, sio?
Ehe.
Amejielewa kwamba majukumu yake ndani ya nyumba ni yapi, ili ndio asije wakakorofishana na mume wake mpaka afikie mahali wakosane, mpaka waanze kupigana. Anaepuka hizo vitu vyote kwa sababu anakupenda.
Lakini nikwambie babu kitu kimoja.
Ah, babu ngoja, hujajibu katika hili wewe, kwa sababu anafanya nini babu?
Anakupenda.
Eh, anawajibika kwa sababu yeye anakupenda, lakini
Ehe. Na kama yeye umpendi, kama yeye umpendi waishi naye lakini umpendi.
ikiwa mpendi,
Wajua kuna wanaume wengine wanaoa tu kwa sababu nimeoa tu.
hakuna mtu anaweza kwenda.
Ana ile sifa mimi nimeoa nikae na mke. Wako wengine wanayo sifa hiyo.
Babu, hiyo hapana.
Sikudanganyi.
Ah, ah,
Akifika miezi 4, 5, 6 amemwacha.
ah, ah. Basi hakuna, alikuwa amempenda, labda kuna kitu kimemuudhi akaachana. Hakuna mtu ambaye kwamba ataingia katika swala la ndoa ikiwa hawajapendana.
Ni hivyo babu.
Ah, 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 ah.
Ni hivyo, wengine wako hivyo.
Hiyo nimekataa hiyo.
Kuna wale wa kuoa oa, unajua kuna watu wa kuoa oa.
Lakini swala hili hilo ni swala ambalo kwamba nataka unisaidie, ni kwa sababu hili la kuchapana hili, mimi ikiwa yeye atakuwa atawajibika mwanamke katika misingi yake, kuchapana kitakuwa hakuna. Kichapa ni kwanza ni makosa, na katika sheria anasema inaruhusu tuchape, inaruhusu tuwachape, lakini katika kuchapa
Yako mambo ndio babu, sija ukatalia babu. Wasikia babu? Kwenye kuchapa sija ukatalia. Lakini sio uchape mangumi mateke, a a. Usimpige mwanamke mangumi na mateke bwana. Wajua mwanamke hata ukiachana naye kwenye hali nzuri, Hata akienda anakumbuka, mimi nilipata mwanamume mzuri sana. Unaona? Nilipata mwanamume mzuri sana. Yaani nimekaa pale hajanipiga, ataona anakumbuka kule alikokwenda, anataka kurudi hapa kwako hapa. Unaona? Lakini ukiamka asubuhi jambo dogo ushaingia ngumi teke. Uongo, mwanamke hata kupenda maisha yako.
kuna wengine mpaka wasukumwe hivyo babu.
Utapendwa babu, mwanamke wanawake wote na tena naambiana wale. Wamuone jamaa akikuoa, yeye ni kupiga tu, yule si mwanamume. Na yule mwingine akiingia pale hajakuta ile ile, anasema do ni kweli tuliambiwa.
Babu, babu, kuna watu wanaishi katika huu mfumo wa kusukumana na hivyo.
Wana timu yao wale. Na ni makosa hiyo.
Unakuta asubuhi unamkuta hujamuona hata siku moja na ninja, lakini siku ya pili unamuona na ninja.
Ni makosa hiyo.
Unamuuliza ni nini, anakwambia nimegonga ukuta, kumbe ndio amegongeshwa.
Ni makosa haya.
Ni makosa, ni makosa, lakini nasema hivi, makosa yanayotokamana mara nyingi yanatokamana.
Usipige mwanamke. Maneno mazuri babu, ukitoa maneno mazuri kwenye mdomo wako mke wako anajirekebisha. Maneno mazuri.
Ngoja babu, makosa huwa mara nyingi yanatokamana na mwanamke ama na mwanaume.
Watu wote wana makosa. Mwanamume ana makosa yake, mwanamke ana makosa yake. Hakuna mtu mmoja ambaye ana makosa kwamba ni mwanamke tu ana makosa. Hata mwana wanaume wako anaweza kaingia ndani ya nyumba pale, we mshenzi, mbona hujafanya lolote bwana? Mimi njaa niuma, hujapika wala nini? Yule mwanamke roho yake inabadilika. Mume wangu mbona amekuja na vituko vya kunitukana tukana kufanya nini? Angekuja mke wangu ndo nimerudi hivi na hisi njaa sana mke wangu. Ah, basi ngoja mume wangu kupikia. Anaingia ile imani kwamba mume wangu anaumwa na njaa. Lakini ukiingia ndani ya nyumba, ujinga mimi sitaki bwana. Kama huwezi kupika nenda tena kwenu bwana.
Lakini sasa swala linakuja hivi babu, yule mke kitambo mpaka afikie pale mahali walipofikia ndoa ile na mume wake, kila moja atakuwa ameshamfahamu mwenzie kitu gani asichokipenda na anachokipenda ni kitu gani.
Inajulikana hiyo. Inajulikana hiyo. Na kwenye nyumba lazima muudhiane.
Ah, nimesema hivi, lazima kuna mwanamke au kuna mwanaume ambao kwamba sasa hivi mimi Lazima kuna mahali ambapo kwamba nitakuwa natambua kwamba mke wangu hapendi kadhaa, na yule mke wangu anajua kwamba mume wangu hapendi kitu fulani.
Lazima mkosane, ni kawaida. Lakini babu, mimi sijakataa.
Sawa?
Mmoja lazima awe mjinga pale. Wajua ukishaoa wewe umeingia kwenye chama cha wajinga. Na lazima ukubali hichi ni chama.
Hizo kauli bwana.
Hichi ni chama cha wajinga baba, lazima ufuate masharti ya nyumbani. Huwezi kujifanya wewe ni mbabe kwenye nyumba. Lazima mmoja akubali. Mke amekuja juu, rudi chini. Kesho utakuja juu, mke atakuja chini. Ndio maisha yanaendelea. Lakini mkiwa yote ni fahari wawili hamuishi.
Sasa nani, hebu ngoja nikwambie, yeye amekuja juu alafu mimi nibaki chini.
Si watoka umwacha. Wewe mpaka ubishane naye.
Babu, wewe unafundisha watu vipi?
Watoka enda zako. Hasira zake zikiisha warudi.
Tumwachie nini?
Ukija baada, baby, mambo, mbona umekasirika mke wangu una nini?
Oho.
Oh, usiwajua wewe uliniudhi.
Wewe.
Basi mke wangu sikasiriki. Anatulia. Unaona? Lakini sasa ukiwa mkali pia hamtaelewana. Mwaka wiki nzima hapo kila mtu kwa vile babuni mmekasirikiana na mtaongea vipi?
Mbona wewe mara nyingi unapitisha bakora badala ya nini? Sasa haya unayazungumza waniambia mimi, lakini wewe unayafanya wewe.
Mimi mke wangu sijampiga hata siku moja, ni mambo ya kuongea tu. Mke wangu simpigi mimi, nampenda. Haya babu bwana, tuachane hapo kwa sababu muda umeisha. Nataka niende kule shamba kule chini. Tutakutana hata kesho kutwa tutaongea zaidi.
Hili bado hujanisaidia babu. Mimi bwana naona mtu kila mtu akinikosea tu hivi tutacharazana.
Tutakuja kuongea muda mwingine. Haya babu, wewe nipe mimi bakora si uongo.